Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kuzidi kumchoma roho mwanadada Wema Abraham Sepetu aka the Tanzania Sweetheart bana. Hii ni baada ya siku ya jana bana kusambaa kwa taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba mkongwe Aunty Ezekiel kuongeza mtoto mwingine wa kike na mzee mzima Kusa bana. Hili swala bana kiukweli Mange Kimambi amelitumia kumchoma roho mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu wote tunafahamu ya kwamba Wema Abraham Sepetu bana ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakiteseka sana swala la kupata mtoto, na tunafahamu ya kwamba Wema Abraham Sepetu na Aunty Ezekiel bana wametoka mbali sana kwenye tasnia ya Bongo Movie, kwa maana kwamba wote wawili bana hawa ni malegend upande wa Bongo Movie. Sasa wenzie wote mwanadada Wema Abraham Sepetu bana ambaye ameanza nao kuwaso nao hivi sasa wana watoto, imekuwa tofauti kwa upande wake, yeye tu ndiye ambaye hana mtoto, na kiukweli juzi kati hivi amekuwa akizungumza kusema kwamba imekuwa ikimuuma sana kuona wenzie wakiwa na watoto, lakini yeye anaendelea kusalia bila mtoto. Kiukweli inazidi kumuuma, lakini tu hana namna atafanyaje, na siku zote kazi ya Mungu huwa haina makosa. Kwa hiyo huenda Mungu amempangia yeye mwanadada Wema Abraham Sepetu bana asipate mtoto. Kwa hiyo kama vile amemshukuru Mungu, lakini pia kama vile tayari ameshakata tamaa ya kwamba hataweza kupata mtoto. Ukiachana na mwanadada Aunty Ezekiel kuongeza mtoto mwingine siku ya jana na mzee mzima Kusa bana, kumekuwa kuna taarifa ambazo pia zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii. Mkongwe msanii hapa namzungumzia mwanadada Lady Jaydee bana, naye pia ana ujauzito hivi sasa. Kwa hiyo pia imezidi kumuumiza sana mwanadada Wema Abraham Sepetu kwamba wenzio wamekuwa wakipata ujauzito, lakini pia wenzio wamekuwa wakiongeza watoto, ila yeye mpaka hivi sasa bado amesalia kutopata mtoto. Hapo mashabiki ambao wameendelea kumwombea Wema kwa kumwambia kwamba asikate tamaa, azidi kuongeza maombi, lakini pia awe mtu sana wa kupenda kufuatilia yale ambayo wenzio wamekuwa wakiyafuatilia mpaka amepelekea kusababisha kupata watoto. Asiwe mtu wa kubaki yeye kama yeye, ni bora angeenda kwa hao wenzie aweze kuwaomba ushauri wao wamefanya fanya vipi mpaka wameweza kupata mtoto, kuliko yeye kuendelea kubaki yeye peke yake. Ni kauli ambazo mashabiki wamekuwa wakimshauri sana mwanadada Wema na kusema kwamba Mungu siku zote huwa na maajabu, na siku zote maajabu ya Mungu huwa yanatokea kwa wakati wowote. Kwa hiyo Wema aendelee tu kumwomba Mungu, atamfunulia tu kile ambacho amekuwa akikiomba kwa muda mrefu. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya mrembo hapa namzungumzia Aunty Ezekiel mkongwe bana kuongeza mtoto mwingine siku ya jana, lakini pia msanii legend hapa namzungumzia mwanadada Lady Jaydee naye pia kuwa na ujauzito. Sasa Mange Kimambi bana ameyatumia haya yote ya mwanadada hapa namzungumzia Aunty Ezekiel, lakini pia mkongwe Lady Jaydee kumchoma roho mwanadada Mange Kimambi kwa kuzungumza kauli ya kusema kwamba utaendelea kuwaona wenzio wakipata watoto, lakini wewe mpaka utazeeka hautaweza kupata mtoto kamwe, kwa sababu yale ambayo umekuwa ukiyafanya kipindi cha nyuma hayakuwa yanampendeza Mungu, lakini hata hivi sasa bado umekuwa ukifanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kwanza kabisa umekuwa karibu sana na wale ambao wakisupport mapenzi ya jinsia moja, jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuwa halitaki. Kila siku umekuwa ukikesha, kila siku umekuwa ukishinda na wale ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja, lakini pia umekuwa ukiwadharau sana watoto ndugu zako, ukimthamini mbwa wako Manu, lakini vile vile umekuwa ukimdharau mama yako mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii juu ya yale ambayo amekuwa akikwambia. Lakini kubwa zaidi ni kwamba umetoa mimba nyingi sana wakati tupo katika urafiki mimi na wewe kabla ya kuondoka kwa Tanzania, ni swala ambalo liko wazi. Nilikuwa nikikushauri sana ya kwamba usitoe mimba kwa sababu mtoto ni jambo la muhimu sana hivi sasa. Yale ambayo nimekuwa nikikwambia yamekurudia, na usisahau ya kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Wema na kuhakikishia, usipokaa chini ukamwomba Mungu wako, ukamwomba radhi kwa yale ambayo umekuwa ukimfanyia kipindi cha nyuma, maovu yote ambayo umekuwa ukiendelea kumfanyia, kamwe hutaweza kupata mtoto. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi, kama vile kuendelea kumchoma roho mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya wenzie kuendelea kuongeza watoto, lakini pia mwanadada msanii mkongwe Lady Jaydee bana kupata naye pia ujauzito, na wote tunafahamu kwamba Lady Jaydee ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiteseka sana na swala la mtoto tokea ujana wake, lakini uzeeni Mungu amejibu bwana, ameweza kupata mtoto. Lakini wapo mashabiki ameweza kupata ujauzito na anategemea mtoto hivi sasa. Lakini wapo mashabiki ambao wamekuwa wakiendelea kumwombea sana Wema na kusema kwamba kama Mungu ametenda kwa Lady Jaydee, kama Mungu ametenda kwa Aunty Ezekiel na wengine wenzie wote ambao ameweza kupata mtoto, hata kwake pia atatenda. Kwa hiyo asiwe mtu wa kuchoka, aendelee kumwomba Mungu, lakini pia aendelee kupata ushauri kutoka kwa wenzie ambao tayari wameshapata ujauzito, kwamba Wamefanya fanya vipi mpaka wao wameweza kupata ujauzito, na kiukweli imekuwa huzuni, lakini pia imekuwa ni maumivu makali sana kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anapenda kuwa mgumba. Kila mwanamke anatamani kupata mtoto, kila mwanamke anatamani kuwa na furaha ya familia, kwa maana kwamba awe na mwanaume ambaye ana uwezo wa kumpatia ujauzito, lakini pia waendelee kufurahia watoto wao kama hivi sasa ambavyo Aunty Ezekiel anafurahia na bwana mkubwa Kusa ambaye tayari amemzalia watoto wawili, ukiachana na yule ambaye amezaa na Mose Iyobo. Ni jambo ambalo kiukweli kimekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuendelea kumpa maumivu mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kauli ambazo amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, kuendelea kumuumiza roho mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, nini ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tunasogezea baada ya mwanadada Aunty Ezekiel bana siku ya jana kuongeza mtoto mwingine wa kike kwa bwana mkubwa Kusa? Unahisi kwamba kwa mwanadada Wema Mungu atatenda kweli aweze kupata ujauzito kama alivyopata mwanadada Lady Jaydee ambaye amekuwa akiteseka kwa muda mrefu kutopata ujauzito, lakini hivi sasa Mungu ametenda kwake? Nini ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linamkabili hivi sasa mwanadada Wema? Unaamini kwamba Wema atapata ujauzito au unahisi kwamba ndio basi tena, kwa maana kwamba mpaka atazeeka bila kupata mtoto? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama usogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa vipindi kale kwa Mfinde Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa Mfinde Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo wa kutufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kitu chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wale ambao watakaendelea kupata mfululizo wa habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno la subscribe, lakini pia wale ambao watakao turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Baki nasi for more update.